Sasa maana ya mifupa na maziwa ni nini? Nani anaweza beba mkono ni tofauti? Nilifundisha. Nataka kufundisha mafundisho ya mifupa, sio maziwa. Mtu akikwambia utofautize mafundisho ya mifupa na maziwa, utamwambia nini? Beba mkono uniambie. Amen. Kuna maiki mpelekee. Kuja maiki ndio hii, watu wasikie wote. Ingine iko na umeweka kwa kikapu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maziwa ni ya watoto na mifupa ni ya watu wamekomaa.
Oh. Oho. Nyinyi wote mmekomaa ama ni watoto? Umemaliza? Nani mwingine atajaribu? Umemaliza wewe, nipe mic. Nipe mic. Iko mwingine? Iko mwingine ukijaribu? Kabla huyu kuja, nataka kama baba yenu nataka kurekebisha kitu. Tumekuwa na mafundisho hapa jana vizuri sana. Msichana alitufundisha hapa mambo fulani. Hapo hapa. Ndio huyo. Siku nyingine upange hiyo mafundisho, usikuje hapa. Naweka hapa. Mnanisikiza? Siku nyingine ukiwa na mafundisho hiyo ulikuwa nayo jana, nasema leo nafundisha, unatoka kwa usikuje kwa madhabahu. Nakuja hapa kwa maana hiyo ni mafundisho inazungumza kwa mambo hapa duniani. Haizungumzi mambo ya mbinguni. Ni mambo ya watu wawili kuoana na kulalana. Zungumzia hapa chini. Pana kwa madhabahu. Sasa nimekurekebisha, next time usikae kwa madhabahu, usifundishie kwa madhabahu, kuja hapa. Sawa sawa. Maana ni mambo ya ndoa. Mambo ya ndoa. Ingawa siku hizi watu wengine wanaunganishia watu kwa madhabahu. Alafu anaambia bibi yake, anaambia bwana kiss your bride kwa madhabahu. Alafu anainua tena bibi juu kwa madhabahu. Madhabahu ya Bwana inalindwa, inatengwa. Mimi nikiunganisha harusi natokanga kwa madhabahu na kuja hapa chini. Kwa maana hii ni mambo hapa dunia. Mbinguni hakuna bibi, hakuna bwana. Sisi wote ni malaika mbinguni. Natokanga kwa madhabahu na vitu vyangu nimetengenezewa hapa mahali registrar nakaa. Mimi nateremka na kuja hapa. Alafu bwana na bibi harusi wanatokea hapa, wanasonga hapa. Mimi naunganishia hapa. Nikimaliza nataka kuhubiri, tunaenda hapo juu. Hao wanasikana hapo wanakaa. Siwaletangi kwa madhabahu. So, nimekufundisha kitu my daughter, next time hapa chini sio kwa madhabahu. Maana uliongea mambo mengine mazito mpaka mwili kaanza kutetemeka. Ingawa nayajua, lakini mwili ilianza kutetemeka. Sidi, ulibeba mkono. Unaunga huyo vile amesema ama na una kitu ya kusema kuhusu maziwa na mifupa?
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaelewa mifupa ni ule Mkristo ambaye amekomaa katika neno, na maziwa ni wale Wakristo ambao wangali young, hawajakomaa kabisa kama hao wengine wangali young, sasa ndio wanaingia katika neno ambao wangali wadogo.
Sasa wakati simama tu. Wakati nilifundisha maneno ulikuwa? Basi, wewe mzuri umekumbuka. Pigia yeye makofi. Tuko na Wakristo aina mbili. Aina ya kwanza ya Wakristo ambao wanapembelezwa, wangali wachanga kwa imani, wangali wachanga kiroho, wangali wachanga kwa wokovu, wanapewa vyakula ya young ambao watoto wa Sunday school wanapewa. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him should not perish, but have eternal life. Hiyo ni kitabu ya watoto. Hata wewe ulifundishwa. Hiyo ni ya watu changa. Na tuko na aina ya Mkristo ambaye amekomaa. Yeye amepita kiwango cha uchanga, amekomaa, anangojea ufalme. Liwalo liwe, ako tight. Bwana asifiwe. Dhoruba itokee, ako tight. Na hao ambao ni changa changa, hao wa imani Napembeleza niwe salama. So kama wewe ni changa, omba leo nikulete kwa kiwango ya Mkristo ambayo ni mkomavu.
Yes.
Maana mahubiri ambayo mafundisho nimepanga ni ya Wakristo wakomavu. Nimefundisha mambo jana viwango viwili asubuhi, pata watu hapa karibu 12, kawa niogope kidogo, kwa maana hii mafundisho nayo ilikuwa mazito, ambao saa ingine hawastahimili kubeba. Nikaona hapana, hata wawili watatu wakishika, namba ya Mungu imekamilika. Nikaweka ndani. Jioni nikakuja, nilifundisha mambo asubuhi kuhusu kanisa ni nini, na Mungu ni nani, na pasta ni nani, na viongozi ni wakina nani, ama kiongozi ni nani, na washiriki ni nani, na washirika ni nani, na marafiki ni nani. Alafu nikatoka hapo kwa hiyo kiwango, kakuja kwa kiwango ya pili, madhabahu na pasta na viongozi. Aina ya tatu, ya kwanza madhabahu ambayo nimesimama, ya pili pasta wenu ambaye anapenda kukaa hapo mnamuona, alafu na viongozi ndio hao wengine kuja hapa kusaidia pasta hapa. Kama mke hapa. Nikafundisha. Mchana hiyo ilikuwa mafundisho ya asubuhi. Ya mchana nikazungumza kuhusu kumngoja Bwana kwa maombi na kulinda imani. Kumngoja Bwana kwa maombi na kulinda imani. Hiyo ndio tulifunga nao tukiretire. Sasa time hainiruhusu ya kurudia. Maana nilisema ningepata watu 50 na zaidi nimwage hiyo mafundisho ambayo ilikuwa makomavu kwao, lakini sikuwapata. So time hainiruhusu kurudia. Wengine walikuwa wameniambia utarudia, lakini the time does not allow me to repeat. Taendelea mbele. Na niliambiwa mnaingia saa 4, saa hii naenda saa 6. Bado 20 saa 6. Lakini nyinyi ni wazuri. Mimi nawajua sana. Sijui kama mmebadilika. Najua mtu hubadilika. Mungu ndiye abadiliki pekee. Sijui kama walibadilika. Nisipasi. Watu wangali wako sawa, wakija kanisa hawana wasiwasi ya shughuli ya matai kuangalia sana vyama ama walibadilika. Ananiambia mko sawa. Maana siku nyingine nilitaka kuhurumia watu niwatoe nihubiri haraka niwatoe, wakaniambia hapana. Sisi siku 6 ni zetu. Na siku ya 7 tumekuja mbele za Bwana. Tunataka tusikize kwa Bwana, hatuna haraka. Kwa hivyo usiende haraka. Ndio nimeuliza ni nyinyi wale ama mmebadilika? Wangapi wanasema ni sisi wale wale? Beba mkono hivi. Na kama wewe ni wa vyama usibebe mkono. Asante sana. Asante kwa maana mimi kanisa yangu kifika saa 7 kama watu hujawatoa watakuacha peke. Utapata binti.
Hata kwangu.
Wameenda kwa vyama. So mimi upambana, naingia saa 3, saa 5:30. Kama nimechelewa saa 6 nimetoa watu. Waende wakae kwao, kama mtu hana cha kukula akae kwake. Ndio huwa nafanya hivyo. Ni nyinyi ni watu wazuri. Umesema mtabadilika. Niko hivi. Sawa, kwa hivyo tuende kazi. Sawa. Leo nataka kufundisha kuhusu malengo ya kuingia nyumbani mwa Mungu. The reasons makes you to come in God's church. Jambo la kwanza ambalo linatufanya tunakuja nyumbani mwa Bwana, tunaleta mioyo zetu sisikie neno, sio maneno. We Souls to hear the word, not words. Maneno iwe nje, maneno iwe kwa stage Kangemi, watu wanatoka Western na kwa soko, lakini nyumbani mwa Bwana inayotuleta, tunaleta mioyo zetu sisikie neno kwa maneno. Vyakula hivi tunakula vya kimwili vitapita, lakini neno litabaki limesimama. Bwana Yesu asifiwe. Neno litasimama milele na milele. Shetani apenda asipende, hata badilisha neno, hata toa neno. Kwa hiyo hatukuji kanisa maneno. Kama wewe unakuja kanisa maneno leo, kama baba yenu nimesimama kuelezea malengo ya kuja kanisa, sio maneno. Ngoja utoke kwa kanisa kama unapenda maneno, weka maneno yako huko nje, na uweke ukijua kwamba itakuramba siku moja. Mnanisikia kweli? Weka huko nje maneno, ukijua wewe unajidanganyisha Mkristo na unapenda maneno instead ya neno, itakuramba siku moja. Jambo la pili, tunakuja kwa kanisa baada ya kusikia neno, tujioji mioyo zetu. Tunakuja nyumbani mwa Bwana baada ya kusikia neno, tuwe uwazi, tuwe uwazi mbele ya Jehova, tujioji mioyo zetu. Mungu hupendezwa na moyo ambao unajioji. Mungu hupendezwa na Mkristo ambaye ako uwazi. Hapana yule anakalia mambo yake, hapana yule anakwamilia mambo yake, hapana yule anaficha mambo yake, hapana yule ambaye ako hypocrisy, unafiki. Hapa kwa mdomo na sura anajionyesha ni mtu mzuri, na ndani ni mbwa mwitu. Mungu apende. So unapokuja nyumbani mwa Bwana, jioji moyo wako. Je, umekubalika mbele za Bwana? Yesu akija saa hii unaweza enda kuona ufalme? Ama ni nini inaweza kuzuia kuona ufalme? Wiki ulipoanza ni mambo yapi ulikutana nayo? Ni mambo ya kuleta utukufu kwa Jehova ama ilikufuta ikikutoa kwa utukufu wa Jehova? Sasa ung'ang'ane kurejeza ushirika wako na Mungu ukija nyumbani mwa Bwana, kwa maana baada ya kanisa hujui matokeo. You don't know what will be next. Bwana asifiwe. Ninyi mnafikiria kazi ya kuhubiri ni mchezo? Wewe sema tu hata mimi naweza hubiri. Wewe una kibali. Wewe ukiona tu viongozi wakifanya hapa wanasaidia pastor kazi, sio wahubiri, sio kazi yao, sio mwito wao. Na wewe ukihubiri hapa sana watu wasisikie, useme haleluya, mimi nashinda pastor. Hapana. Hapana. Hujafikia kiwango cha pastor. Ni neema tu umepata. Sema amen. Jambo la tatu, tunakuja kwa kanisa tubariki kazi ya Mungu. Hapa Westland, mzee mwingine alikuwa mkuu wa dini, alikuwa pastor hapa. Wakristo walianza kunung'unika kwa matoleo. Vitu ni vingi, wametuchosa, oh sijui nini na nini. Hiyo mambo ikamwangukia kwa masikio. Jumapili mmoja watu waliingia wakafungua mkutano vile mmefungua, wakaimba nyimbo ine vile mmeambiwa mnaweza imba ine. Nilikuwa niko mahali nasikiza. Najua masikio na macho ni vitu mbaya sana. Macho isipoona masikio imesikia, na masikio isiposikia macho imeona. Sasa nilisikia haleluya, na sasa imba tatu ama ine, masikio ikaniletea. Sasa huyo mambo ikamfikia, watu wanalalamika kwa matoleo. Jumapili moja Sema mkutano ifunguliwe. Wakaomba maombi ya kufungua mkutano. Mwimbaji aje akasimama akaimba, andiko takatifu kasomwa, wa ushuhuda na wageni kasimama. Haya, weka wimbo, nataka kuhubiri. Mwimbaji akasimama kaweka wimbo, watu wakaruka. Ile nimeona kijana mwingine anaruka hapa, nitakupa yako kiperemende. Wewe ndio unajiachilia kwa Mungu kuliko wengine wote. Niko na kasemeji kangu kanaenda miaka 110. Mke wa ndugu yangu, bwana yake, babu yake na wangu tumbo moja. Sasa shida ikiweko, mimi ndio huwa nasimamishwa kama baba, na vijana wao hao wa mama wamezeeka hata kuniliko, lakini kwa ajili ya kisasi mimi ndio baba yao. Hapo kwa mama niambia, sema mimi nilikufa nikaenda mbinguni, nilirudishwa, na huko mbinguni kuna kiwanja kubwa kubwa, na watu wote wanapelekwa kwa hiyo kiwanja. Kazi yenu ni kusifu na kuimba, kuruka. Unaruka uchoki. Mkisikia njaa mnaambiwa kaeni mpumzike. Tena mnajikuta sasa mmeshiba, tena mnarudi kuruka. Yako aliniambia hivyo. Hata vyakula mahali vinatoka na kadhalika muoni. Niambia huko mbinguni ni kumsifu Bwana na kumshukuru na kumtukuza. Hakuna mambo mengine. Ni mahali pazuri sana. Kwa hiyo ukiona mtu anarukia Bwana hapa, hapana ona yeye ako na kasoro. Wewe ndio uko na kasoro ambayo uruki. Wewe ambaye uruki ndio una kasoro. Lakini wacha wale watu wanatoka Western, wacha sukuti ipite ya FC. Ndio utajua vile huyo mtu anakatika. Lakini kwa kanisa anajifanya muungwana. Mbele za Mungu hakuna ungwana. Huyo jamani nimesema alihubiri Westland ambayo nataka kukamilisha mambo yake. Yeye alipenda kwa riti. Mara nyingi angepeleka gari kama anakuja Uthiru hapa Kabete, na kwa riti iko Westland, analeta gari na paki, anarudi kwa miguu kuleta kwa riti. Na mimi ndio huwa nafanya. Naambia Semasi ongoza kwa riti. Napanda gari na naendesha, naenda kupaki mahali tunaenda, narudi kuchukua kwa riti. Kwa Mungu hakuna ungwana. Kama una ungwana ufanyie nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kafika wakati wa yeye kuhubiri. Akahubiri, akahubiri. Alipomaliza kuhubiri akasema simameni tufunge ibada. Watu wakasimama. Muta mikono imeinuliwa. Mikono ni ya nini? Pastor, umesahau hatujalipa sadaka. Mbona unataka kufunga ibada bila sisi kutoa sadaka, kubariki kazi ya Mungu? Akawaambia sijasahau, mlinungunika, endeni home. Watu hawakuenda. Aliwaambia sasa mrudi mtubu, mtafute msalaba, muombe msamaha ya kwamba hatutanungunika tena kwa kazi ya Mungu, ndio mlete sadaka. Watu walitubu, wakaomba msamaha, ndio wakaleta sadaka, ndio akawaombea, ndio akasema sasa huru, tunaweza enda nyumbani. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo hakuna ibada ambayo inakamilika bila utoaji. Kama wewe ni mtu wa mbinguni, kama ni wewe mtu wa kwenda mbinguni, Mungu amekulinda, amekupa uhai. Wengi wameenda, wengi wako hospitali, wengi wamevunjika, na wewe uko mzima. Ukuja nyumbani mwa Bwana bila chochote, utoke uende hivyo, una kasoro. Ukristo wako una kasoro. You need another second touch.
Kubariki kazi ya Mungu, kumwonyesha tunakupenda vile wewe umetupenda zaidi na sisi tunakupenda. Haleluya! Kwamba kama tungekuwa kukulipa tungekulipa nini? Namba 4, haukuje nyumbani mwa Bwana kuombewa baraka na kiongozi. No. Pastor, kama unapeanga viongozi kuombea matoleo hapa leo urekebishe. Maana kiongozi sio kuhani. Hata vile nimesikia leo mkutano ni wa Sidi. Sidi ana nafasi ya kuchukua kikapu watu wametoa matoleo aombee. Na wewe huko akuite wewe uombee. Maana wewe ndio kuhani wa kubariki vitu vya hawa watu. Sema amen. Kama mnafanya hivyo hapa mrekebishe. Maana kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. But najua huwezi fanya hivyo. Ukuje uombe baraka kwa kupitia utoaji wako na vile umetenda na moyo wako. Aombe kwa moyo wako, aombe kwa kazi ya mikono yako, alafu uende nyumbani. Tosa. Hiyo mambo manne ndio inatuleta kanisa. Kama wewe una mengine yako, kuanzia leo rekebisha. Kama wewe unakuja kuinda wengine kanisani, wewe kuanzia leo rekebisha. Kama unakuja leo, unakuja kanisa kuteka pasta, rekebisha. Kumtoa makosa. Mbona ameongea hapa hivi? Mbona ameongea hapa hivi? Na wewe uko perfect. Wewe uko perfect. Sinauliza nyinyi. Wewe uko perfect. Mbona wewe unapenda kutoa wengine makosa? Mbona ameongea hapa hivi? Mbona ameongea hapa hivi? Mpaka hata unamuongezea maneno, angeongea hivi. Sio ni nini? Jana mambo imekuwa hapa. Tumefanyiwa mtihani. Tumefanyiwa mtihani. Mnapokuja pamoja mnajifunza maneno. Mambo ya Mungu ni mapya, ni mapya, ni mapya mpaka wakati Yesu atarudi. Hakuna yule anasema amekamilika, amejua. Alphabetical letters ndio tumefanyiwa mtihani hapa. A, A, B, C, D ambayo tulisomanga nursery. Hata sisi tukaona huyu mchungaji kichwa yake iko mkazo. Anatusomesha alphabetical letters. A, B, C, D. Akaanza kusema andika. A, B, C, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Fine.
Mumeandika? Ndio. Na wengine kwa moyo nasema Bwana, huyu ameturudisha kwa nursery. Hii ndio mahubiri ametuletea hapa Nairobi. Angekaa tu usago huko. Sasa akatokea akasema kila mtu sasa andika jina lako kupitia kwa hiyo letters.
Weka namba yako kwanza. Label with the number.
You label the number. Nasema yake ndio huyu atakuja kuambia kama Mungu atampa neema. Na kama Mungu atampa neema, wewe ambao hupendi mikutano umepoteza kitu. Wewe ni bingwa ya Jumapili. Kuna Wakristo wengine mabingwa ya Jumapili. Lakini mikutano ikiwekwa anajifanya ameenda kazi na hapo mtaani akisunguka akikula masambusa. Sasa katika hayo majina mtu mmoja akaanza ku upgrade marks. Yule ambao jina lake linaleta marks mengi. Mmoja hapa ndiye alipatikana na 97. Alikuwa nani? Katibu.
97%.
Alikuwa katibu. Katibu ndiye alipatikana na 97. Walipo grade marks ya majina. Mimi nilipatikania kwa 70. Wengine 40, 30, 50. Hakuna yule aliscore 100. Na akatuambia vile hakuna yule jina lake alijascore 100, ndivyo tulipo mbele za Mungu. Hakuna yule amekamilika 100%. Kila mtu ana upungufu wake. Na ndio hiyo upungufu tunabeba tunaleta kwa kanisa kuomba Jehova rehema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe hapana kuja kwa Kanisa unajifanya mjuaji, wewe ndio unataka kukosoa watu, wewe ndio unataka kutoa watu makosa. Ukiweka vikundi vingine unaenda kufanyia nyumbani, ulisikiako mbona alisema hivi? Sema shetani ashindwe. Sisi wote tuna upungufu. Hata mimi askofu nina upungufu because I'm a human being. Praise God. Praise God. Ingekuwa vyema wewe udwell kwa weakness zako, sio za jirani yako, sio za mshiriki mwenzako. Kama wewe ungekuwa Mkristo mwema ambao unataka kuona ufalme. Haleluya. Haleluya. Mimi ni Mluya. Wale mko hapa Waluya, Munyore. Mimi sio Maragoli. Bibi yangu ndio Maragoli. Damu ya watoto wangu inakutania ndani mara ngapi? Ya Munyore na Maragoli. Hiyo iko kwa watoto. Lakini mimi kwangu damu yangu huwezi pata Maragoli ndani. Kile utapata kwa damu yangu ni Munyore na Mjaluo. Chambo mwenzangu. Kwa maana mama yangu alikuwa Mjaluo na baba Mluya. So ndani yangu kuna damu ngapi? Ya Mjaluo na Mluya. Toza gari. Alafu Mluya Munyore sio Maragoli. Ina sababu ya kuleta hili jambo. Wale wanatoka Western, wakati tulikuwa watoto wadogo, baba yangu alikuwa mtu wa kanisa, mweka hazina ya kanisa. Na wapata tulikuwa tunaletewa kutuhubiria, wengi walikuwa wanatoka Maragoli. Na watu wengine walikuwa na tamu ya kuchukia mapasta na kuwachokora. Get me right hand. Go with me. I want to teach something. Wakati mapepo yao ilikuwa inainuka kuchokora pasta, baba alikuwa anaenda anasonga mahali mchungaji yako, anamnong'onezea, anamwambia mimi naenda, sikai kwa hii maneno ya hawa watu, na wewe unifuate upitie nyumbani, na ninaona saa imeenda, ukuja ulale, utaenda asubuhi. Mchungaji baada ya kutupa maneno, kupigwa maneno, atatoka hapo akuje kwetu. Hatukuwa na nyumba nzuri. Sisi tulilelewa under below poverty life. We were grown up below poverty life. Wacha kuwa poverty, below. Maana hatukuwa na nyumba nzuri. Nyumba yetu ilikuwa ya nyasi. Hata sometimes mvua ingenyesha ndani. Na wengine wana nyumba za mabati. Na wakati huo tena kupata mtu wa nyumba ya mabati very rare. Very rare. Lakini wale walikuwa wamejaliwa kupata nyumba mabati, wapasta hao ndio wengine walikuwa na wachokora, hawangeenda kwa manyumba zao. Walikuwa wanakuja kulala kwa nyumba yetu ya nyasi. Hatukuwa na mattress siku hiyo. Tulikuwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni jambi. Mnajua jambi? Kitu ya pili ni gunia. Halafu kama Mungu amekujalia kupata brangeti ni neema. Na hiyo brangeti ni ya wazazi. Sisi watoto ni kuingia kwa gunia ambayo ni ya mfuko. Umelalia hapa, ukiamuka utajikuta uko hapa. Maana unasumbukia ndani, una roll ndani ya gunia. Watu wanatoka mbali bwana. Ni neema kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema kanisa. Nilipojenga nyumba ya kudumu ya permanent, niliita mama watoto kwa maana nilimuolewa kwa kachumba kanyasi, ambao tena nami nimefuata nyayo ya wazazi, sina namna. Hiyo nyumba ni sitting na bedroom, Na ile inatofautisha hapo kachumba kanyasi kasiti na bedroom ni jambi. Ndio partition ya kuonyesha hapa ni city na huku ni bedroom. Mchungaji anasema inaitwa self confused. Nilipojenga nyumba ya kudumu, kitu cha kwanza niliita mke wangu, nikamwambia, wewe kumbuka mahali nilikuolea wapi. Baada ya kutoka kwa chumba, nikapata neema ya kujenga nyumba ya matope na mabati. Nikajenga rumu tatu, moja bedroom yangu, moja sitting, moja wageni wangu wakija kuombewa kutoka mbali wasiende kwa ujirani kupata vitina, walale hapo. Rafiki yangu mmoja nilikuwa namuombea, principal mmoja, akaniletea mabati second hand, alikuwa anajenga project, bakiza mabati kuja uchukue. Hiyo ndio niliongezea hajikoni. Nikaambia mke wangu, kumbuka mahali tumetoka. Mtu akija kwa hii nyumba, hata wewe unajua niko na ndugu wa kiburi, mrefu mbaya chakani, anatembeleanga makambuti. Akija mvua imechapa na makambuti matope, hapana kasirikia yeye, hapana fukuza yeye, wacha akanyage ndani. Na wewe nilikuwa uko na kazi yako ni ya kupanguza. Baada ya yeye kuenda, panguza. Tulikuwa unapoma nyumba na masamadi, sasa ni kupanguza, unapanguza. Mgeni wote akija, usimwambie toa viatu. Mwenyewe akijihisi sawa, asipojihisi hata awe na matope, wacha kanyage ndani. Kumbuka umbali Mungu ametutoa. Shida ya watu ambao wako saa hii hawakumbukangi mahali walitoka, wanaonanga mahali wako. That's a major problem we have. Hata saa hii mtu anakuja hana chochote, pasa naomba, naomba, anabarikiwa. Akishabarikiwa kiburi, kiburi. Saa ingine hutamuona, na ukimuona anasahau alitoka wapi. Mkristo mwema, kumbuka ulitoka wapi. Mkristo mwema, kuwa na ushuhuda, na ushuhuda yako kumbuka ulitoka wapi na uko wapi. Haleluya. Na ni nani alikufanya ukafika mahali uko hapo? Hiyo nimesema malengo yako ya kuja nyumbani mwa Bwana ni manne. Unapokuja unakaa unaangalia madhabahu. Nilienda mahali kufanya uinjilisti. Tulipofika wakati nimehubiri watu waombe, watu wote mniangalie. Kaona wengine wanapindua viketi, wanaomba wameangalia huko, wamepiga madhabahu mgongo. Nilisimamisha maombi mara moja, nikawaambia mtu anaomba akiangalia madhabahu, mahali baraka zinatoka, si apige mgongo madhabahu. Kama mtu ako hapa anafanya hivyo leo, urekebishe. Hawa wamekaa wameangalia nyinyi. Badilisha kiti yako na wewe badilisha yako, na wewe badilisha, iangalie huko. Ketini sasa vile wewe ameketi. Nenda keti bwana. Nyinyi mkija kwa kanisa mpate makuhani wamekaa wamebadilisha viti, wameangalia huko. Hiyo kanisa iko sawa? Si iko na kasoro? Asante, turudi mahali tulikuwa, tubadilishe viti tena. Pigia Yesu makofi. Salamia mwenzako, mwambie bwana kaa chonjo, maneno iko hapa. Hao watu kukaa wakiangalia nyinyi wanaonyesha ya kwamba sisi tumekaa hapa kuwakilisha mtu nyuma yetu.
Na tunaakiliza mtu nyuma yetu. Sio nguvu zetu, sio uwezo wetu. Niliwaambia jana Philippians 4:13, nayaweza mambo yote kupitia yeye anitiaye nguvu. Sema amen. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Hawa watu wanaakiliza Mungu kwa hii madhabahu. Mungu ndio huyo anawaambia fanyeni kazi. Riboseka saida. Fanyeni kazi kuniakiliza. Madhabahu ni yangu, kanisa ni langu, watu ni wangu, sio wenu. Madhabahu sio yenu, kanisa sio lenu, watu sio wenu. Sasa hawa tunaposema wamehubiri, wameakiliza ule ambao wanatumikia, wanasema sasa tuende tusimame, tujioji mioyo zetu, tuende kwa Jehova. Sasa simameni, badilika, angalia nyuma. Na wewe simama, simama. Sasa wewe unalia ukijioji, ukielekea kwa moyo wako kwa mwenye kanisa. Nao wanasema kanisa sio letu, wamebadilika, wanajioji nao pia wakiangalia kwa mwenye kanisa. Sema amen. Amrudi mketi na tuketi. Hawezi toka huko akuje hapa apige magoti hapa, aangalie nyinyi hivi. Hapana, anabadilika. Wewe umepiga magoti, mimi nakuelekeza kwa mwenye kanisa, na hata mimi tena nijioji moyo wangu, licha ya kuitwa mchungaji sijashinda bado, lazima na mimi nijioji. Haleluya! Sasa hiyo inamaanisha mkubwa kwa mdogo, tukija nyumbani mwa Bwana hakuna mkubwa na mdogo, wote tujinyenyekeze, tutafute uso wa Jehova. Mimi kwa kanisa langu kwa fungo la 10 nimeongoza miaka mingi zaidi ya 19. Ndio napata namba 2, ndio napata namba 3. Na nilipokuwa nawahimiza, nawaambia, naomba mimi ni pastor wenu, a full time pastor, sina kazi mahali, na mnaona naongoza fungo la 10. Ninataka mtu ani challenge. Maana nyinyi wengine mna biashara kubwa kubwa, nyinyi wengine ni wafanyikazi wa serikali, nyinyi wengine mna jua kali zenu, mnapata pesa on daily basis. Taka mtu ani challenge. Sasa saa hii miaka 2 3 ndio nimerudi namba 2. Mfanyabiashara mwingine analetanga mahindi mbichi kutoka Tanzania, wapi wapi wapi, ndio amerudi sasa namba 1. Alafu mimi nakuwa namba 2. Alafu mwingine anafanya Kaimosi University, ni deputy registrar, anakuwa namba 3. Ndio wengine wanafuata. Kiongozi, be a role model for the church you are leading. Hata kama una namna, jikaze, ujionyeshe kama mtu ambaye una vitu. Pana jionyesha uji yako mbele ya watoto. Washiriki ni watoto wako. Pana jionyesha uji yako mbele ya watoto. Wacha nikwambie sababu ya kufanya kudemonstrate mambo ya madhabahu. Madhabahu ina mambo matatu. Madhabahu hii imebeba mambo matatu. Unapokuja kuangalia hii madhabahu, unapopata neema kidogo ya kuja kukanyaga hapa, usiinue na kiburi. Usije kuwataki wengine hapa. Unajimaliza. Madhabahu ina mambo matatu. Mtu mwingine kwa kanisa atoange ushuhuda. Hata waseme ushuhuda atoi.
Ukiona akitoa, mtu amemchokoza. Sasa ndiye amepata nafasi, anataka kulima huyo mtu proper mbele ya madhabahu ya kanisa. Hao watu hawako hapa, wako huko kwetu Western. Jambo la kwanza, madhabahu inanena. Hii madhabahu inanena. Usione tunaikanyaga imenyamaza hivi, inanena. Nini inanena? Hii madhabahu inaweza kunenea baraka ama laana. Chaguo ni la. Sema ni langu. Sasa lako la nani? Mtu mwingine hata kwa kanisa, hata kwa matanga, injili ikichacha, tell them, tell them. Instead aseme tell me, tell me. Na mkiwa wengi sema tell us, tell us. Hapana, tell them. Tell them na wewe uko wapi? Tena anasema akiangalia adui yake, tell them. Jambo la pili, madhabahu inaua. Mimi nimeshuhudia madhabahu ikiua mtu. Madhabahu inaua. Usichezee madhabahu. Usilete michezo wako kwa madhabahu. Madhabahu inaua. Jambo la tatu, madhabahu inabariki. The altar speaks. The altar kills. The altar blesses. Sema amen. So, kwa hiyo mambo yako matatu unapokuja nyumbani mwa Bwana, tafuta ni kipi utapata hapa. Walio kwa madhabahu na walio nyuma, unapopata nafasi ya kuja hapa ama unaposonga hapa, tafuta. Kwa hiyo mambo matatu umetarget nini? Ni nini utapata? Soma Ecclesiastes Mhubiri 7:8.
Mhubiri 7 mstari wa 8. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Bwana bariki neno.
Asante. A good reader. Umesikia? Hata ujifanye hujasikia, umesikia. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wa neno. Heri mvumilivu, mnyenyekevu kuliko mwenye kiburi. Mimi ni cornerstone, right? Ulianza unamaliza namna gani? Mimi ni cornerstone kwa damu. Wengi hupenda kuambia wengine, mimi bila unaniona ni cornerstone kwa damu. Ulianza na unamaliza namna gani? Na utamalizaje? Labda ulianza vizuri na unamaliza vibaya, haitakufaidi. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wa neno. Kama mwana cornerstone utamaliza namna gani? Legacy gani utawacha nyuma? Utawacha legacy ya fitina? Utawacha legacy ya kuchochea wengine? Utawacha legacy ya kugurupu watu kwa vikundi, kuchafua kanisa, kuharibu kanisa? Ama utawacha legacy gani? Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wa neno. Kama ulianza vizuri, unaendelea vyema na unamaliza vyema, ama unamaliza vibaya. Na kama unamaliza vibaya, kiburi hii ilitokea wapi ambayo imeingia ndani mwako na huko nayo? Mika 6:6-16.
Mika 6:6 hadi 16. Nimkaribie Bwana na kitu gani, na kuinama mbele za Mungu aliye juu?
Aya, enda polepole. Ni mwinani Bwana na nini? Kama ke
Biblia inasema nimkaribie Bwana na kitu gani, na kuinama mbele za Mungu aliye juu?
nimkaribie. Unamkaribia Bwana na kitu gani unapokuja mbele za Bwana? Hiyo nimekuonyesha hapa. Na unapomwinamia aliye juu, unamwinamia kivipi? Endelea.
Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? 7. Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au
Endelea tu sasa kwenda kwa maana ni verses mrefu kidogo. Just endelea.
na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzaliwa wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? 8. E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako
Fika hapo. Bwana amekuonyesha mema. Kama ni baraka anafungua milango. Mchungaji anakuombea unabarikiwa. Na wewe anapata nini kwako? Anapata nini kwako? Na baada ya yeye kukubariki, unanyenyekea ama unajiinua? Endelea.
ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Baada ya yeye kukubariki, penda rehema na neema na kwenda kwa unyenyekevu mbele zake. Unapokuja nyumbani mwa Bwana, ingia na unyenyekevu.
9. Sauti ya Bwana inaulilia mji, na mtu mwenye akili ataliona jina lako. Isikie hiyo fimbo na yeye aliyeiagiza. 10. Je, hata sasa hazina za uovu zingalimo nyumbani mwa wabaya, na kipimo kilichopungua ambacho ni chukizo? Je, naweza kuwa safi nami nina mizani ya udhalimu na mfuko wa mawe ya kupimia ya udanganyifu? Kama 12. Kwa maana matajiri wake wamejaa jeuri, na wenyeji wake wasema uongo, na ulimi wao una udanganyifu kichwani mwao. 13. Basi kwa ajili ya hayo mimi nami nimekupiga kwa pigo lihuzunikalo sana, nimekufanya kuwa ukiwa kwa sababu ya dhambi zako. 14. Utakula lakini hutashiba, na fedhea yako
Ngoja kwanza. Ngoja hapo, sikia kuna hatari. Kuna hatari sana wewe. Wewe sikia kuna hatari. Unapokuja nyumbani mwa Bwana kubarikiwa, unapobarikiwa usipoinama na kuinama na kuinama na kunyenyekea ndio ufurahie vile baraka Mungu amekupa. Ukijiinua hata ukili, hata ukule ushibi. Hata ununue vitu mzuri Hilton Hotel, hauwezi shiba. Hata ujipake mafuta huwezi ng'ara. Huwezi ng'ara. Hata ununue mafuta ya bei ya juu, na wewe ni mtu wa kiburi wa kuchochea kanisa na kuharibu. Usipochunga vile vitu vyako vitapeperushwa. Ndio Biblia imesema hata ukule ushibe hauwezi shiba. Yaani vile ulipata na umekanyaga ndani kudharau Mungu na watumishi wa Bwana ambao walikuombea, inakuwa bure.
na fedhea yako itakuwa kati yako, nawe utahama, lakini hutachukua kitu salama, na hicho utakachochukua nitakitoa kwa upanga. 15.
Utakuwa mtu wa kuhamahama Nairobi, mara Uthiru, mara Westland, mara Lavington, mara leo niende kuishi leo Hilton kwenyewe town, ndio watu wajue mimi ni bingwa, lakini vitu vyako vikufaidi, vinaharibika tu ovyo ovyo. Hauwezi tulia mahali pamoja, maana ulikaribisha shetani mwenyewe kwa maisha yako.
15. Utapanda lakini hutavuna,
Hata upande huwezi vuna, na hata ukivuna huwezi kukufaidi, kwa maana una kiburi ndani.
utazikanyaga zeituni lakini hutajipaka mafuta,
Akanda hambola mundu wemira khali baka makuta ani yakhomba mara.
na hizo zabibu lakini hutakunywa divai. 16 na mwisho. Kwa maana amri za Omri Ndizo zishikwazo na matendo yote ya nyumba ya Ahabu katika mashauri yao, ili nikufanye kuwa ukiwa na wenyeji waliomo humo kuwa zomeo, nanyi mtayachukua matukano waliotukanwa watu wangu. Bwana bariki neno.
Andika neno watoto huokota kuni. Andika kwa watu haundu. Andika mahali watoto huokota kuni. Alafu waandike tena na baba nao huwasha moto. Alafu utasikia mama nao hufanya nini? Ngako. Endelea mama.
Na wanawake hukanda unga
Ula. Wanawake nao wamepatikana kazi yao ni kukanda unga. Maliza.
ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji, wapate kunikasirisha mimi. 19. Je, watu hao wanikasirisha mimi, asema Bwana, hawajikasirishi nafsi zao na kuzitia haya nyuso zao wenyewe. Bwana bariki neno.
Wewe kuja. Weka Biblia yako chini. Ama wewe ni mkubwa kwa huyu. Acha nichukue huyu mdogo. Wewe ni mkubwa kidogo. Aha. Shika mimi mkono. Na wewe weka vitu vyako chini. Shika mimi mkono. Tunaenda huko. Semazi kuja. Wewe ndio mzee uko karibu. Tusonge hatua. Pole, pole. Shika msemazi mkono. Kujeni. Wewe shika huyo, shika huyo. Huyo ni nani? Na huyu? Na huyu? Umeandika mtoto anaokota kuni. Umeandika baba anaasa moto. Baba kuja hapa. Na mama naye anakanda unga. Umeandika hivyo? Sasa tuende. Kaeni hapa mwangalie. Wamefika kwa kanisa. Wamefika kanisa. Si wako kanisani? Mtoto ndio huyu sasa ako na ameokota kuni. Patia huyu. Wewe sasa na wewe asa moto. Ndio huyu anaasa moto. Mama nako kako hapa. Patia hapa. Sasa nawe kazi yake. Sasa hiyo inamaanisha nini? Mungu anasema nimekasirika. Maana hawa watu wamekuja kuinamia miungu nyumbani mwangu. Hawatendi haki. Baba na mtoto na mama hawatendi haki nyumbani mwangu. Kanisa, tujihadhari. Tunaingiza watoto kwa laana. Laana ya baba, laana ya mama.
Wabarikiwe. Siku moja warithi nchi kama ya huko, ama uharibu kanisa la Bwana. Endeni mketi. Asante sana, wapigie makofi. Young generation, mbona unaibuna iboseka bosentara bakaja? Mbona unapenda mtu anayemaliza mambo yake kukuweka kwa vikundi vyake, anakunasa ya kuharibu kanisa? Na wewe mama, tumbo inayozaa, matiti inayonyonyesha, mbona unapenda kuharibu young generation na vitu vitina vyako vya kuharibu kanisa? Na wewe mzee unayezalisha, mbona unapenda? Oh Nyasaye, oh my God, oh my God, oh my God, mbona unaharibu taifa? Unaharibu tumbo ya mama huyu ambayo inabeba, anabeba akiexpect baraka, na wewe unamuingiza kwa mambo ya kuharibu, mpaka unaharibu huyu mtoto. Kanisa la sasa tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Unaingiza mtoto kuokota kuni za kumletea kwa laana, na wewe mzee ni kuakisa moto. Furaha yako ni kuona kanisa inatingizika. Furaha yako ni kuona kanisa inayumba yumba. Furaha yako ni kuona pasta anararuliwa. Furaha yako ni hiyo ndio furaha yako. Ni faida gani ilikuleta kwa kanisa? Ulikuja nini kwa kanisa? Ulikuja kutafuta nini kwa kanisa? Ni nini unatafuta kanisani? Ni nini? Ingekuwa heri kama wewe uko kwa hiyo, kama mfano demonstration nimefanya kwa wapendwa watatu, kama wewe unapatikana kwa watu hao, ungekaa nyumbani, haungekuja nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana sio pa siasa. Nyumbani mwa Bwana sio pa malumbano. Nyumbani mwa Bwana sio pa kujiinua, sio pa kujitafutia maarufu. Nyumbani mwa Bwana ni pa kunyenyekea, kutafuta uso wa Bwana. Uachie jamii yako nyuma baraka, uache legacy nyuma. Haleluya! Nyumbani ya Bwana.
Hallelujah.
Nyumbani ya Bwana.
Oh.
Nyumbani ya Bwana.
Oh.
Nyumbani ya Bwana. Ukipelekwa kwa ufalme, ukikanyagiwa kwa ridi, umewacha legacy nyuma. Sio tunapeleka mtu jehanamu ambaye alikuwa anasababisha watoto wake wanaota kuwa wanarokota makuni ya kuakiza moto. Na yeye alikuwa anaakiza moto. Hata mnikanyagie kwa ridi, mnanipeleka jehanamu. Na mama naye anaganda unga, apige vyakula vya sumu vya kuharibu kanisa. Baada ya kanisa tunaenda kukaa tena. Ninakuja kukuona, ulionako, ulisikiako. Tulikuja nini nyumbani mwa Bwana? Ni nini ilituleta? Ni kuota kuokota kuni? Ni kuakisa moto? Ni kukanda unga ya chapa ya sumu? Ama tulikuja nini? Mama, ulikuja nini? Wewe mtoto unatafuta nini? You still have future. Still have long way to go. Mbona unajimaliza? Mbona unajaribu? Mzee, mbona unaakiza moto wa kuharibu kanisa la Bwana? Ukisafanya kesho uko mahali wageni we pangile. Mimi nilikuanga Cornerstone, lakini nimeona hiyo kanisa initoshi, hainiridhishi.
Mbona nikuje hapa mnanikaribisha? Na baba yeah, na vigelegele, kumbe wanakaribisha mtu wa kuakisha moto. Wanakaribisha mtu wa kuota kuni. Wanakaribisha mtu wa kukanda unga ya sumu. Tena kidogo ameinuka. Tena ndio huyo huko kanisa hakufai. Tena anaenda kwingine. Wageni wakaribia. Mimi sitakangi mchezo. Vile mnaniona hivi, nimetembea makanisa mawili. Nilianzia Cornerstone, kakuwa mahali hapa ndio ninaona pananifaa. Hapa ndio pananifaa. Ninajua mmenikaribisha. Tutakaa na nyinyi mzuri sana. Makofi, vigelegele. Kidogo anaakisha moto. Mwishowe atakufa bila kanisa. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Tulikuja nini? Nyumbani mwa Bwana. Ni wangapi Waluhya wako hapa? Beba mkono. Waluhya. Beba straight. Weka mkono chini. Ni wangapi wanajua ni bangabua ni banga abamanya omusala kulangwanga omutembe? Kingo mukono. Walolako mutembe. Ati sibamanyi mutembe ni kida sana. Ibanga abawulako mutembe gwalo olunyasi. Nibawulako kingo mukono. Gwalo olunyasi lwake nibawulako. Oh. Oye bulayi sana yawula omusala igwo gwalingi olunyasi lwechindende. Awula. Nwalangana chindende kamuloma kuloko kidogo la sigira nda exchange no mukele wange. Amoloma lunyole nasema. Nwalangana chindende. Swazizanga okhwayiwa mudaktari ta. Kali wenye daktari ziaona da. Mpaka olonde masariti agokhuzia khumutembe.
Yeah.
Na masariti gala oziotenye zingu.
Zingu.
Nwakhatenya oboye bulayi sana. Mwobike khumutwe. Halo. Halo. Mwobike khumutwe. Mozie oyenye omutembe kubere. Nomutembe nwenya kukuwonye wakusiebelanga.
Siebe. Siebe.
Ndende.
Era kumutembe.
Ndende.
Era kumutembe.
Ndende.
Era kumutembe.
Spit. Spit. Babolanga mwakhala khula zingu khumutembe nwilana nwesebuka siona ta.
Siona ta.
Ozie nozie khukende yako.
Uziri kugena.
Mutembe sasa na madhabahu yake. Kanisa. Mutembe kwa Nyasaye yakuwa na madhabahu.
Madhabahu.
Oginge zingu ziozio ambao ni matoleo yako olete hiyo. Nwakaleta osaiwozi. Hapana kati wesebuke.
Ah ah.
Ebyamba ndibikoli kiniki.
Ah ah.
Pastor kole kiniki.
Ah ah.
Hapana. Bwana asifiwe. Nakubena bageni. Pastor tangaza no mama semu. Nakubena bageni batulanga Western. Papa wetu mye mwamanya. Yazanga kugendera kwa hano. Akusalle kwa kutinyiriza ko. Ku ni bwenyela kwetuliza ingoko. Bakhakinga mukono. Oh, Dibora. Nobe muno Dibora simbola ibe da. Oh, Dibora. Niwono oleta ingoko. Ndaleta. Olwoleta ingoko zana. Mwirwazi wa Kakamega wakaza Western. Wakibala. Wakirwaza akamala. Ufunge mkutano. Munyala kuzia ingo Dibora sungukira sasa. Akolaza. Paka ingoko ya ndeti paka ndiye. Ingoko ya ndeti paka ngole. Ndiye.
Sibalia benye neda. Dibora makasizwe. Nyasaye bakaseko. Singira obe. Kama una mahali umeona mahali unapitia kupitia kwa hii mafundisho, una nafasi ya kumwambia Mungu nisamehe, nilikuwa napotea lakini umeniona, nisaidie nisimame imara.